Nikaona kuna moto unawaka juu kama moshi kwanza hivi. Nimestaajabu moshi angani, nikasema haya mawingu gani kutokezea, naona mawingu na moshi, moto unawaka. Kuangalia pale naona watu wamejaa, mzee wangu au wa Tanzania. Kuangalia pale nikasema hapana, ngoja mimi nikimbie eneo la tukio. Basi kufika nikakuta watu wameanza kuzima moto pale, moto umewaka umeshika juu ya bati, mageti hayashikiki. Yani ina maana moto huko juu kule, waya zimeanza kukatika kule. Basi watu wakakusanyika hapa, tukatoa mawazo, tukasema basi tafuteni maji. Basi watu tukaanza kuchota maji pale, tukaanza kurushia rushia kwenye moto mule, mzee wangu. Ina maana tumerushia rushia, tukafanikiwa pale kuvunja mageti, tukaingia ndani tukazima. Mzee wangu tukarudi mageti mengine tukazima huku. Nashukuru moto tuseme tumefanikiwa kuzima. Lakini chanzo cha moto mimi sikukifahamu mzee wangu, lakini nilikuta ndugu zangu wamejaa, wanakimbilia tukio lile kuzima, na mimi nikajiunga nikazima. Lakini tunashukuru, ila nimeona baadhi ya vifaa kule vimepata kuungua vingi.
Naitwa Isa Asmani Maboneti, ni mkazi wa wilaya hii ya Handeni. Changamoto tuliyoipata leo, tulikuwa katika shughuli zetu, kwa sababu tuko mtaa mmoja wa Mwanga, tukaona moto unawaka kwa wingi majira kama ya saa 7 kama kasoro hivi au saa 6:30. Basi moto ulipokuwa unawaka tukakimbia hapa kuja kuangalia, lakini tukaanza kuhangaika kuuzima, lakini maji tukawa ni shida. Lakini bahati nzuri tukajaribu kuwasiliana wenzetu wa wenye maboza ya maji, tukampigia simu Mayangu, Mayangu akaniambia saa hizi dereva sijui kama nitampata. Tukamwambia bwana Mayangu ajitahidi, sisi tutapambana, lakini hiyo gari likija tutaweza kufanikisha zoezi letu. Mayangu akajitahidi, akaniambia bwana dereva kashaenda anajaza maji, maji yanakuja. Lakini wananchi kwa juhudi zao wakapambana kuzima moto. Lakini gari la kuja na sisi bahati tumefikia katika kama nusu ya kuzima moto. Tukasaidiana na hiyo gari la maji tukazima moto.
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Gaspar Senga. Ndo mmiliki hili duka hapo. Na sisi tulikuwa tumelala usiku. Mida ya saa 6 tukapokea simu kutoka kwa wafanyakazi wa dukani kwamba kuna moto mkubwa. Kwa hiyo tukabidi tuchukue pikipiki haraka tuwahi. Na kipindi tunakuja njiani tukiwa maeneo ya Chogo tulikuwa tunaona moto kwa kweli ulikuwa ni mkubwa sana. Ndio. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa analala dukani lakini alijitahidi akatoka. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao walijitahidi kwa sababu upande wa pili pia ni nyumba yetu nyingine. Kwa hiyo walijitahidi sana kuzuia moto usije kaenda kule. Wananchi walijitahidi kwa kiasi kikubwa, watu wa fire pia walikuja, umeona. Kwa hiyo uzuri ulikuwa kuna maji kwenye kisima pale, kwa hiyo kwa wanachota kwenye kisima, wana control mpaka ile gari la Boza lilivyokuja ndo akaweza kumalizia.
Mlinzi akaanza kupiga kelele, moto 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 moto, watu wakaanza kuja, lakini mtu wa kwanza ambaye na yeye moja kwa moja alivyokuja akampigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chang'ombe. Basi walivyokuja wote kwa pamoja wakashirikiana kuhamasisha wananchi ili kudhibiti huu moto. Wakapambana na huu moto, na mwenyekiti, kulikuwa na mitungi ya gesi iko nje, moja kwa moja akasema hii mitungi ibebwe tuihamishe kwa kuokoa tahadhari isije kapata mlipuko. Tunamshukuru sana mwenyekiti moja kwa moja pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chang'ombe kwa jitihada zao walizozifanya kwa kuhamasisha watu. Baada ya muda fulani moto huo ukafanikiwa kuzimika.